Kama kuna kitu kinatajwa sana na wapenzi wengi wa soka nchini, kinachoongelewa na neno kubwa ni Kariakoo Derby, dabi ambayo inawakutanisha Simba na Yanga, vilabu vikubwa barani ya Afrika kwa hivi sasa vinakwenda kukutana leo katika mchezo utakaopigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni. Katika dimba hilo timu mbalimbali, vikosi vimekwisha jiandaa. Tiketi zilianza kuuzwa siku 5 kabla ya siku ya leo kuelekea katika mtanange huo. Hiyo ndiyo hali kama unavyoona hapo katika video zetu. Habari Kwanza tumekusogezea hali inavyoendelea hapo katika dimba la Benjamin Mkapa sasa hivi, huku watu mbalimbali wakijiandaa kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, baadhi yao wakiwa tayari wamekwisha kata tiketi, lakini baadhi wamekuwa bado hawajakata tiketi, wamekuja kukata tiketi ili waweze kuingia katika mechi ya Simba na Yanga. Hapo mapema nimekuletea kikosi cha Simba pamoja na kikosi cha Yanga ambacho kinatabiriwa kuanza. Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara amefanya press conference katika vyombo mbalimbali vya habari kwa ajili ya kuhamasisha, wakiamini ya kuwa uwanja leo utajazwa na mashabiki wa Yanga wakiwemo na mashabiki wa Simba pia. Katika media tofauti wamezunguka wakihamasisha mashabiki wengi wa Yanga wajae katika uwanja huo, lakini kama unavyoona hapo katika video tunaona baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba pia wamekwisha fika kwa ajili ya kujiandaa kuingia uwanjani kwenye mtanange huo. Hivyo tutarajie kuona mashabiki wa timu zote mbili, lakini bado mimi na wewe hatujajua kama lengo la Manara, lengo la Hassan Bumbuli msemaji wa klabu ya Yanga huyu, pamoja na lengo la wananchi Dar es Salaam Young Africans litatimia siku ya leo, lengo la kujaza uwanja wa Mkapa kwanza kabla ya lile lengo maalum kabisa la kuwagaragaza mashabiki wa Simba na kuwafunga wachezaji wa Simba, au Simba watatamatisha lengo lao ambalo limekwisha sema na msemaji wao Ahmed Ally ya kuwa licha ya wao kutokufanya promotion kuelekea katika mechi hii, lakini wamejipanga kuwaburuza. Na Ahmed Ally kupitia press conference yake aliyoifanya kwenye Mpenja TV, moja kati ya online TV, amesema ya kuwa wamejiandaa na wana hamu sana na game hii kwa ajili ya kuwafuta machozi mashabiki wao kufuatia klabu ya Simba kupoteza katika game yao iliyopita dhidi ya klabu ya Orlando Pirates na kukwamisha matumaini yao ya kuelekea katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya CAF Confederation Cup. Hivyo ameahidi ya kuwa pumzi ya moto pamoja na Yanga kutokuamini macho yao, basi hasira zote za Orlando Pirates zinakwenda kugeuka leo katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni, ambapo hadi kufikia majira ya saa 1 usiku tutakuwa tumekwisha fahamu nani ni bingwa wa NBC Premier League. Ni Yanga ambaye anaongoza kwa tofauti ya pointi 13. Maana yake akishinda leo atakuwa na tofauti ya pointi takriban 16, huku Simba yeye akipambana kupunguza gaps la point kati ya Yanga pamoja na kuongeza gap la points dhidi ya klabu ya tatu ambayo ni Azam. Nisikuchoshe sana msikilizaji wa Habari Kwanza, endelea kutufuatilia kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani, na kwa ajili ya updates zote nitakazokuletea kuendelea katika mechi hii ya Simba dhidi ya Yanga. Angalia video hiyo inayoonyesha mashabiki wa Simba na Yanga wakiwa nje ya uwanja wakijiandaa kuingia ndani ya uwanja. Asante sana, endelea kufuatilia Habari Kwanza.